Kina wai. Mko poa jamani?
Poa Good, I'm good.
How you doing? Nani bingwa hapa?
Shamfunga goli mbili huyu.
Okay.
Ajui huyu.
Najua tukiona nyinyi mnakuwa hamko peke yenu, mnakuwaga timu nzima, lazima tumuone Chino, lazima tumuone wote, yani lazima muwe kwa pamoja.
Yes, definitely.
So where are they?
Wapo pale labda tungeweza kwenda kuwakaribisha.
Hawapo kwa unavyoona mjengo ni mkubwa, safari kubwa.
Ah, kaka.
So ngoja watembeze.
Sasa, all right, sawa.
Tuko wote.
Tukiona nakuja kuwafunika hapa. Ni mwenyewe naweza hili jambo.
Yes.
Oh, kumbe haya.
All right, so poa. Mmeleta kwenye gang gang.
Yeah. Black gang, black gang.
Kama gang gang.
Buta boy.
Sawa, ndio uvae nguo nyeusi.
OG baba, OG.
Wanagoloma.
Haya ndugu yangu, mambo vipi?
Je, nafanya interview hapo.
Poa poa.
Uko poa?
Ndio poa kabisa.
Uendeleaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Natamani kujua lifestyle yenu mnaokuwa nayo na Marioo ikoje.
Lifestyle ya sisi na bosi wetu Marioo ni watu kwanza, ni marafiki kwanza. Pia tunaamini sana katika mawazo, katika kupeana mawazo, haijalishi wewe uko level gani, huyu uko level gani.
Ah.
Kingine tunapenda kusimama katika usawa. Hatupendi majungu.
Naona kila siku pia wewe kila siku una raise new talents. Nimemuona huyu hapa pia ni new talent ambao pia una raise wewe. Na yule mwingine pia nimemuona. So unafikiri kufanya kazi na Marioo imekupa pia wewe moyo wa kupenda kufanya kazi na watu wengine?
Ya, kwa sababu yeye pia akanifunza hivyo, ni mtu wa hivyo. Na ndio maana nikasema mara nyingi tunapeana ushauri, tunaishi kama marafiki.
Okay. Sawa. Leo tuko hapa tuna vitu vingi. So kwa sababu ni Bad Nation Day, let them enjoy the show alafu tutaendelea tena.
Tunasherehekea ukuaji wa industry ya, kwa sababu inapokuwa record labels zinakuwa au zenye nguvu zinaongezeka, inamaanisha ni growth pia kwenye mziki wetu kama taifa, lakini hizi kelele nadhani zinaweza zikafika na nje zaidi.
Yeah. Yeah. Okay.
Umeona? Kwa kama tutapata major labels 2, 3, 4, 5.
Maandalizi, mambo ni mengi leo jamani, msiogope kuhusu hizi mambo.
Yes.
Leo ni tunakula na tunakunywa na tuna enjoy muziki mzuri.
Y'all should drink till you fall.
Oh yeah.
Yeah.
Aha, jana.
Yeah, kwa hiyo nadhani ni tunasherehekea ukuaji na ni kitu kizuri kwa sababu kinaleta motisha kwa watu wengine ambao pia wana vitu vyao, wana dream zao za kufikia malengo makubwa hata zaidi ya haya, na iko kitu kinafanya kuwafanya kujua kwamba wao pia wanaweza wakafikia ukubwa huu.
Okay.
Yes.
Naomba, speaking of kimataifa.
Hey, what's good? What's good? Wagwan. They call me Louis Bad Boy. Yeah.
Hatujakubali hivyo jitambulishe mimi.
Hennessy, she my Hennessy.
Aha.
Masoko, makopo, tupige kopo, kwa mkopo, iyo soko.
Aha. Aha. Eh.
Selewi, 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 selewi.
Nasemaje? Sound international.
What you do to me?
Wait, wait.
Many Karoni.
Uh-huh.
People,
What you
Uh-huh.
I'm telling you people, me, it's from Bad Nation, it's from my family.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Mhm.
Two big brothers in the world.
Oh yeah.
You understand? The first is my brother Jaiba, but my big first is my brother Mr.
Eh.
Louis.
Your big face.
We.
This my brother sounded like international. You understand?
Haya.
All the street, you talk to you, you tell you good, good name, Kiss
Uh-huh. Mhm.
My baby
Brown.
We.
boo, I'm in the mood.
My brother.
Hey.
Kwangu kabisa. Mambo vipi Platform?
Poa kabisa.
Uko poa sana.
Alhamdulillah.
Umekuwa mtoto mwingine wa birthday.
Yeah.
Nilikuwa naongea na Aba pia.
Yeah.
Lakini najua kuna vitu ambavyo una learn kutoka kwa Marioo. Na ngoma nyingi ambazo pia watu wameanza kumjua Platform ni ngoma ambazo wamefanya pia na Marioo.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Nini ambacho una learn kwa Marioo?
Cha kwanza najifunza namna ambavyo anatengeneza mziki wake, lakini swala zima pia la yeye brand yake pia anavyojitengeneza, anavyojiweka, swala. Japokuwa huwezi ukaiba kila kitu kwa mtu, lakini kuna vile vya kujifunza, sio kwa sababu tayari mtu ashakuacha gap kubwa. Na ni mtu ambaye ananifanya naamini kwamba mziki una hela, mziki una mafanikio, mziki unabadilisha maisha.
Okay.
Yes.
Siku ya kwanza ambao mlikuwa moment unaokumbuka siku ya kwanza mlivyoingia studio kufanya kazi wewe na Marioo. How was it? Tukizingatia tayari kwa ameshaanza kufanya kazi na zinaonekana, au ndio unaanza, moment ilikuwaje?
Yeah.